فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa na majalis ya kubainisha mukhalafatu saafiqa, mikhalafa waliokuwa nayo kundi hili la saafiqa, na hizi majalis zetu zitakuwa na unwani tofauti tofauti, na majlisi ambayo tutakayoanza nayo leo itakuwa na unwani inayosema mukhalafatu saafiqati alhaddadiyya liusuli sunnati salafiyya, mikhalafa ya saafiqa, masaafiqa wa kihaddadi katika kuikhalifu misingi ya sunna ya kisalafi. Warabu wanasema alwaqtu juz'un min alilaj, siku zote wakati ni sehemu katika ponyo. Kwa maana ikiwa kuna matatizo ambayo yamejificha, basi yataponywa siku moja au yatadhihiri siku moja kulingana na vile wakati utakavyokuwa unakwenda. Kwa hiyo unwani ya majlisi yetu ya leo ni kubainisha mikhalafa ya as-saafiqa al-haddadiyya katika kukhalifu kwao misingi ya sunna ya kisalafi. Ndugu zangu katika iman, faqad dhaharat fi'lan wa sidqan ma'a mururi alwaqti haqiqatu manhaj as-saafiqa wa sa'yuhum fi insha'i hizbin bimajalis sirriya samuha majalis ash-shura. Kwa hakika pamedhihiri kivitendo pamoja na kupita kwa nyakati ule uhakika wa manhaji ya masaafiqa na juhudi zao katika kuanzisha kundi au pote ambalo wakiliita kuwa ni majalisu au lililofahamika kwa jina la majalisu sirriya, samuha majalisu shura, wao wenyewe wameliita kuwa ni majalisu shura, lakin fi alhaqiqa majalisu sirriya, kama huwa manshur bisawti almunassiq litilka almajalis Abd alwahid almadkhali hadana Allah wa iyyah, kama lilivyoenea jambo hilo kwa sauti ya mwanzilishi wa kundi hilo ambaye ni Abdul Wahid Al-Madkhali hadana Allah wa iyyah, wadhālika min ghairi tarkhisin wala idhnin min wali amri biladihim, na kundi hilo la siri limeanzishwa pasi na ruhusa wala idhni ya kiongozi wa mji wao, yani kiongozi wa nchi yao. Mimma kullifa munassiqu tilka almajalis dukhula sijn alhair, sijn alirhab fi Saudiya, katika jambo ambalo limepelekea kuingizwa mwanzilishi wa kundi hilo ambaye ni Abdul Wahid Al-Madkhali kuingizwa katika jela ya Al-Hair ambayo ni jela ya magaidi katika nchi ya Saudia.
Wa man'u ba'dhi a'dha'i al-hizbi min at-tadris was-safar fi kharij al-mamlaka, na kuzuiwa baadhi ya memba wa kundi hilo katika kusomesha na kusafiri nje ya nchi ya Saudia. Kama adhhara alwaqtu alaqat as-sa'afiqa, kama ulivyodhihirisha wakati mafungamano ya as-sa'afiqa bimilishiyati al-khawarij, kufungamana na vikundi vya kijeshi vya makhawarij, kwa maana vikundi vya wapiganaji wa kikhawarij, watadakhulihim fi mawaqi'i alhurubi, na kujiingiza kwao katika sehemu za vita, bil iftai, kwa kutoa fatwa, bitakhdhili man yuharibu alkhawarij taratan, kwa kuwasaliti wale ambao wenye kupambana na makhawarij wakati mwingine, kama hasala fi Libya, kama yalivyojitokeza hayo katika nchi ya Libya. Wa bil iftai bimusanadati alkhawarij taratan ukhra, na kwa kutoa fatwa za kuwaunga mkono makhawariji kwa mara nyingine, kama hasala fi Yaman maa Hani ibn Ali ibn Buraid hadana Allah wa iyyah, kama ilivyotokea hilo katika nchi ya Yaman pamoja na Hani ibn Ali ibn Buraid hadana Allah wa iyyah. Fattadaha manhajuhum likulli dhi ainain, kwa ikakaa wazi manhaji yao as-saafiqa kwa kila yule ambaye mwenye macho mawili, lam yakhshahuma hijabu at-ta'assub wat-taqlid, yule ambaye macho yake hayakufunikwa na hijabu ya taassub, kadhalika na taqlid al-a'ma, ule ufuataji wa upofu. Wa idha nadharta fi sufufi hadhihi al-firqa, na pindi utakapoangalia katika safu ya pote hili la as-saafiqa, wajadtahum ala qismain, utawakuta masaafiqa wapo katika makundi mawili. Alqismu alawwal, kundi la mwanzo katika as-saafiqa, jama'atun mugharraru bihim min almuqallidin almuta'assibin. Kundi la mwanzo ni kundi ambalo liliodanganywa katika watu wenye kufanya taklid, wenye kufuata kwa upofu na kufanya taassub, alladhina la yuhakkimuna ad-dalila, wale ambao hawahukumu kwa dalili, wala ya'maluna alqawaid ash-shar'iyya, wala hawazifanyi kazi au hawaifanyi kazi misingi ya kisheria. Fala ma'rifata ladaihim, watu hao hawana maarifa yoyote, wala mizana yazinuna bihi alhaq walbatil, na wala hawana mizani ambayo kupitia mizani hiyo wakawa wanapima baina ya haki na batil. Fahaula yattabi'una albatil, hawa ni watu ambao wanafata batil, alladhina yuzayyinuhu ash-shaytan wa junduhu min al-ins wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sheitani amewadanganya, sheitani amewazaini na kundi lake katika wanadamu, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanadhani kwamba kwa kufanya hivyo basi wanafanya vizuri. Walqismu athani, kundi la pili katika as-saafiqa, ruusu at-tafriq, ni wale viongozi wa kufarikisha, wa wuqudu alfitna, na wale wachochezi wa fitna, alladhina tawallaw kibraha, wale ambao wamejitwika sehemu yake hiyo fitna, wasa'u fi dawamiha, na wakafanya juhudi katika kuidumisha fitna, wa adam inqita'iha, na kuto kuikata fitna, sawaun fil madina, sawasawa wale ambao wako katika mji wa Madina, au fil Jazair, Au waliokuwepo katika nchi ya Algeria, au fil Yaman, au waliokuwepo katika nchi ya Yaman. Fahaulai hum alladhina khalafu usul as-salafiyya ala ilmin ittiba'an lilhawa, hawa ndio ambao waliokhalifu misingi ya salafia, tena kwa kufahamu kwamba wao ni wenye kukhalifu misingi hiyo, ittiba'an lilhawa, hali ya kufata matamanio ya nafsi. Ama hili kundi la mwanzo ni kundi la watu ambao wenye kufanya taklid na wenye taasub, kama hawa masaafika wa Tanzania. Lakini hili kundi la pili hili hawa ndio viongozi, ndio ruusu tafriq. Kwa hiyo hawa ndio ambao khalafu usula salafia, wamekhalif misingi ya salafia ala ilmin, tena kwa kufahamu sa kuwa wao ni wenye kukhalif ittiba'an lilhawa wa tahsilan lilmasalih alshakhsiyya wadunyawiyya, na kwa kutafuta maslahi binafsi na maslahi ya kidunia. Qala Allah ta'ala: afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, hebu nipe habari ya yule ambaye ameyafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo muabudiwa wake. Man ittakhadha ilahahu hawa, ameyafanya matamanio yake kuwa ndiyo muabudiwa wake. Wa adallahu Allahu ala ilmi, baada ya kufanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza juu ya ilmu, akawa si mwenye kufahamu haki. Waljazau min jinsi al-amal, na Allah amemlipa kulingana na matendo yake. Yeye mwenyewe ameifanya nafsi yake kuwa ndiyo matamanio yake, kuwa ndiyo muabudio wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala wa adallahu Allahu ala ilmi, na Allah akampoteza akawa si mwenye kufahamu ilmu, yani kuifahamu haki. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na Allah akapiga chapa juu ya masikio yake na moyo wake, akawa si mwenye kusikia haki wala kuikubali haki katika moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Allah akajalia juu ya macho yake vifuniko, kwa maana pia haki akawa haioni. Faman yahdihi min ba'dillah, basi nani atamuongoza mtu huyo baada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Afala tadhakkarun, hivi hamzingatii? Kwa faala atba'ihi an yarji'u anfusahum, tunawanasihi wale wafuasi wao, wafuasi wa as-saafiqa, wanatakiwa an yuraji'u anfusahum, warejee kwenye nafsi zao, wayatakhallu an at-ta'assubi al-maqit wat-taqlid, na wajiepushe na taasubi iliyokuwa mbaya na kufanya taqlid al-a'ma. Wa an yuhakkimu ash-shar'a lal-awatif, na wanatakiwa wahukumu kwa kupitia sheria Allah subhanahu wa ta'ala wanapoyahukumu mambo. Wa an yuhakkimu ash-shar'a, wahukumu kupitia sheria Allah subhanahu wa ta'ala, la al-awatifa, na wasitumie awatif zao, wasitumie awatif. Walhikmata walaqla la ashubhat, na watumie hikma na akili na wasitumie shubhat. Wa min tilka al-usul allati khalafaha haula, na katika hiyo misingi ambayo wameikhalifu hawa as-saafiqa, awalan adamu tahkim alkitabi was-sunna bifahmi salaf al-umma. Msingi wa kwanza ambao wameukhalifu as-saafiqa ni kutokuhukumu kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam Kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Utawasikia kwamba wanalikariri jambo hili, lakini wao wenyewe wamelikhalifu jambo hili, kwa maana wameukhalifu msingi huu pamoja na kwamba wanakuwa ni wenye kuukariri. Bal qa'idatuhum allati biha yugharriruna ash-shabab wa yukhaddi'unahum, bali msingi wao ambao kupitia msingi huo huwa wanawadanganya vijana na kuwahadaa, nahnu ma'al kibar. Huu ndio msingi wao, kusema kwamba sisi tuko pamoja na wale maulamaa wakubwa. Wala yakbaluna ayya shay'in yukhalifu qawla man ja'aluhu min alkibar, wala hawamkubali yoyote, wala hawakubali chochote. Wala yakbaluna ayya shay'in, hawakubali chochote, yukhalifu qawla man ja'aluhu min alkibar, kile ambacho chenye kukhalifu kauli ya yule ambaye wamemjalia katika kibar. Walau kana mudallalan alayhi binusus alwahyain wa qawaid ash-shar'i, hata kama jambo hilo ni lenye kutolewa dalili juu yake kwa nususi za Qur'ani na Sunna na misingi ya kisheria. Fatasharraba hadha at-ta'sil al-khatira المصادمة لتعاليم السلفية إلى أتباعه, kuwakaeneza msingi huu wa hatari wenye kuvunja na kuporomosha misingi ya salafia kwa wafuasi wao. Hatta qala ahaduhum, mpaka akafikia kusema mmoja wao, aduru ma'a Sheikh Rabi' haithu dar, sisi akasema ninazunguka pamoja na Sheikh Rabi' kokote atakapozunguka. Kwa maana amemfanya Sheikh Rabi' kama vile wahyi unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja hapa katika Tanzania aliwahi kusema kwamba maneno ya Sheikh Rabi' ni kama vile wahyi, japokuwa hivi sasa ametaraja. Nas'al Allah as-salamata wal afia. Waqala al-akhar, na mwingine akasema kalamu Sheikh Rabi' kalhadith as-sahih lidhatihi, maneno ya Sheikh Rabi' kama vile hadithi ambayo ni sahih lidhatihi, kwa maana hadithi ambayo ni sahihi lidhatihi huwezi kuipinga. Waqala ash-shar, na akasema mmoja katika watu wa shari katika as-saafiqa, الشيخ Rabi' lam yukhalifu al-adilla fi ayi mas'ala, kwamba Sheikh Rabi' hakukhalifu dalili katika mas'ala yoyote. Wa hadhihi mukhalafatun wadiha liqa'idati ahli sunnah wal jamaa, na huu ni mukhalafa wa wazi wa kukhalifu msingi wa ahli sunna wal jamaa, anna al-alima yusibu wa yukhti. Msingi wa ahli sunna wal jamaa unasema kwamba mwana wa chuoni ni mwenye kupatia na kukosea. Wala usmata li ahadin fi hadhihi al-umma siwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna kukingwa kwa yoyote katika umma huu ukimtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtu yoyote mwenye usma, yoyote yule ambaye amekingwa na makosa ukimtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walhaqu yu'rafu binusus alwahyayn wa hadi salafi la birrijal, na haki inafahamika kwa dondoo za Qur'ani na Sunna na mwenendo wa wema waliotangulia, na sio kwa kupitia watu. Waqad thabata an jam'in min al-a'imma qawluhum kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadha al-qabr, na kwa hakika pamethibiti kutoka kwa wengi miongoni mwa aima kauli yao wakisema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kila mmoja ni mwenye kuchukuliwa kauli yake na kurejeshwa, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kabri hili, na lilikuwa likiashiriwa kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam. Wa haula Yuqarrirun anna kalam ash-Sheikh Rabi' yu'khadhu kulluhu wala yuraddu shay'un minhu. Na hawa jamaa as-Saafiqa walikuwa wakikariri na kusema kwamba maneno ya Sheikh Rabi' huwa ni yenye kuchukuliwa yote, wala haparejeshwi chochote kutokana na maneno yake. Waqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, na wakati Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran, atakapojitahidi al-hakim akasibu, kwa maana akajitahidi al-hakim akasibu, falahu ajran, atapata ujira mara mbili. Wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, na akijitahidi akakosea atapata ujira uliokuwa mmoja. Wa haula yaqulun, lakini hawa mabwana wanasema Ash-Sheikh Rabi' yajtahid wala yukhti abada, kwamba Sheikh Rabi' anajitahidi na wala hakosei. Thania, jambo la pili, at-ta'nu fil ulama wa adamu hifdhi makanatihim. Katika misingi ambayo wamekhalif hawa as-Saafiqa al-Haddadiyya ni kuwatusi maulama. At-ta'nu fil ulama ni kuwatusi maulama wa adamu hifdhi makanatihim, na kuto kuhifadhi heshima zao. Katika msingi ambao wameukhalif ni msingi huu wa kuwatusi maulama na kutohifadhi heshima zao. Faman nadhara fi taamuli haulai alqaum ma ahli alilm khilal fitnatihim hadhihi yajidu mukhalafatahum liasli alladhi wada'ahu ahlu sunnah, ala wa huwa wujubu ihtirami alulama wa hifdhu karamati man akhta'a minhum. Yoyote yule ambaye atakayeangalia katika kule kutaamal watu hawa pamoja na maulama kupitia fitna yao hii, ataona kwamba mikhalafa yao ya kuikhalif ule msingi ambao wameweka Ahlusunna wal Jamaa, msingi unaosema wujubu ihtirami alulama wa hifdhu karamati man akhtaa minhum, ni wajibu wa kuwaheshimu maulama na kuhifadhi heshima yake au kuhifadhi heshima ya yule ambaye amekosea miongoni mwao, wa adamu tashni' alaihim, na kutowasema vibaya, wa nabzihim, na kutowatia dosari na kuwasema vibaya, wa ilhaqihim bi ahli albid'a, na kuwaingiza katika watu wa bid'a, kama hiya tariqatul haddadiyya, kama ilivyokuwa njia ya haddadiyya. Haddadiyya wao kuwaangusha maulama au kutokuwaheshimu maulama na kuziangusha heshima zao pale watakapokuwa wamekosea, huo ndio msingi wao. Kwa hiyo hawa jamaa wakafata msingi wa Haddadiyya katika jambo hilo. Na ukitaka kuyajua hayo, undhur mathalan kaifa yushawihu surata Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, angalia ni namna gani walivyoichafua sura ya Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, waharabuhu, na wakampiga vita, wa alhaquhu bi ahli al-bid'ah, na wakamuingiza katika ahli al-bid'ah. Mpaka leo wanapomtaja Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali basi wanamzingatia kuwa ni katika watu wa bid'ah, bisababi ta'nihi fihi, kwa sababu ya kule kuwakosoa wao, kwa sababu ya kule kuwakosoa kwake wao. Kwa hiyo kwa sababu ya kukosolewa kwao likawapelekea hilo Kumuingiza Sheikh Muhammad, kumpiga vita Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali na kumuingiza katika kundi la watu wa bid'a. Wanzur ila tashwihihim li surati Sheikh Farkus hafidhahullah, na pia angalia katika kumchafua kwao au kuichafua kwao sura ya Sheikh Farkus hafidhahullah, wa muhawalati ilsaqihi birrafidha, na kujaribu kwao au kufanya juhudi kwao kumuingiza katika ushia, litikhadhihi almawqif as-sarim ma'ahum, kwa kule kujiwekea msimamo mkali uliokuwa dhidi yao, kujiwekea msimamo mkali dhidi ya hao as-saafiqa. Bal innaka la ta'jab min qa'imati al-kibar indahum, vile vile usishangae huo msimamo wa kwamba ni nani ni katika kibar mbele yao. Wakaanna almafatiha baina aydihim, na kana kwamba mifunguo ya nani ni katika kibar ipo kwenye mikono yao. Fayaftahuna albaba liman sha'u liyasiru min alkibar, wakawa wanamfungulia mlango yule ambaye wanayemtaka kuwa katika kibarul ulama. Wayughliquna albaba duna man sha'u, na wanamfungia mlango yule wasiyemtaka. Bal yatruduna min jama'ati alkibari almughlaqa man sha'u, bali wanamtoa kutoka kwenye kundi la wanawachuoni wakubwa lililofungwa kwa wanawachuoni maalumu, man sha'u, yule ambaye wanayemtaka. Famin dhalik annahum kanu yu'adduna Sheikh Abdurrahman Muhyiddin min alkibar, hapo mwanzo walikuwa wakimzingatia Sheikh Abdurrahman Muhyiddin rahimahullah min alkibar, walikuwa wakimzingatia katika wanawachuoni wakubwa. Wayanshuruna kalamahum, na wakawa wanayaeneza maneno yake. Wayanshuruna kalamahu, wakawa wanaeneza maneno yake. Wanasaihahu fi awali fitnatihim, na wakinizieneza nasaha zake katika mwanzo wa fitna yao. Falamma intaqadahum, wakati alipowakosoa Sheikh Abdurrahman Muhyiddin, wabayana ghuluwahum fi Sheikh Rabi', na akabainisha kule kuchupa kwao mipaka kwa Sheikh Rabi', wa annahum yasiruna ala tariqati al-khawarij, na kwamba wao masaafika wanakwenda juu ya njia wanayopita makhawarij. Taraduhu min ghairi sabqi i'lani, wakamkataa kimya kimya, wakamtoa katika kibar. Wa akhrajuhu min dairati alkibar, na wakamtoa katika daira ya wanawachuoni wakubwa. Walam yaudu yanshuru lahu shay'a, na hawakurejea tena kusambaza chake chochote, yani chochote alichokisema Sheikh Abdurrahman Muhyiddin rahmatullahi ta'ala alayhi, wakawa si wenye kukisambaza tena. Bal ta'anuhu fihi ka'adatihim, bali wakaanza kumtani Sheikh Abdurrahman Muhyiddin rahmatullahi ta'ala alayhi kama ilivyo desturi yao. In kunta ma'ana sakatna ank, ndio desturi yao masaafika, ukiwa pamoja nasi tutakunyamazia kimya. Wa in kunta dhiddana takallamna fika walau kunta min alkibar, na ukiwa uko dhidi yetu tutakusema vibaya hata ukiwa ni katika kibar. Hatta wasafahu safihuhum ash-sharri bilhaqid, mpaka akamsifia vibaya, akamsema vibaya mmoja katika safihuhum ambaye ni Ash-Sharafi Al-Hudhaifi, akasema akamwita kuwa ni al-haqid, kwamba ni mtu mwenye chuki. Akamwita Sheikh Muhyiddin rahmatullahi ta'ala alayhi kuwa ni mtu mwenye chuki, na mmoja katika masafihi wa Wa Masri, akasema kullama jarraha al-allamatu Rabi'u rajulan kharaja al-Sheikh Abdurrahman Muhyiddin wa zakkahu wa madaha. Anasema kila anapotoka, kila anapojeruhi al-Sheikh Rabi' kumjeruhi mtu, basi huwa anatoka Sheikh Abdurrahman Muhyiddin na kumzaki mtu huyo na kumsifu. Wa akhiruhum Khalid Uthman, na wa mwisho anakuwa ni Khalid Uthman katika kumsifu mtu huyo. Anasema hal yuhawilu al-Sheikh Abdurrahman an yuhyi al-musafiqa, hivi anakusudia al-Sheikh Abdurrahman kutaka kuwapa nguvu hawa musafiqa. Hadha huwa adabuhum ma'a man kana yu'addu indahum min al-kibar, na hii ndiyo adabu yao kwa wale ambao walikuwa wakizingatiwa kwa wao ni katika wanawachuoni wakubwa. Wa ajabu minhu annahum kanu yanshuruna bayanat Sheikh Hasan ibn Abdul Wahhab al-Banna rahimahullah, na jambo la ajabu kabisa kwamba wao as-Saafiqa walikuwa wakieneza bayanat za Sheikh Hasan ibn Abdul Wahhab al-Banna rahimahullah, wayasifunahu bisamahati alwalid wa fadilati Sheikh, na walikuwa wakimsifu yeye kuwa ni samahati alwalid na wakimwita fadilati Sheikh. Falamma khalafahum, basi pindi alipowakhalifu wao, waarafa haqiqatahum, na akaufahamu ule uhakika wao, wakataba raddan ala Abdul Wahid, na akaandika raddi kumjibu Abdul Wahid, wa arsala risalata nushin ila Sheikh Rabi', na akaandika risala ya kutoa nasaha kwa Sheikh Rabi'. ونصح الشباب بقراءة ردود الشيخ خالد عثمان على السعافقة، na akawanasihi vijana wasome rududi za Sheikh Khalid Uthman hafidhahu Allah Ta'ala dhidi ya as-Saafiqa, fa akhrajuhu min al-kibar, wakamtoa Sheikh Hassan ibn Abdul Wahhab al-Banna kutoka kwenye jopo la wanachuoni wakubwa. Walam ya'ba'u binasaihihi, na wala hawakujali zile nasaha zake, bal ta'anu fihi, bali walimtani, waqalu innahu sayiqatun li Khalid Uthman, na wakasema yeye ni kichungwa cha Khalid Uthman, kwamba Khalid Uthman anamchunga anavyotaka. Wadawau yuathiru ala aqlihi, na akawa anasema huyu ni mgonjwa, dawa zinamuathiri katika akili yake. Walbitanatu tuathiru alayhi, na wale wapambe wake ni wenye kumwathiri. Wayaktubu tahta at-tahdid khawfan ala rizqi ibnihi Abdul Wahhab, na anasema na anaandika hayo anayoandika chini ya vitisho, hali ya kuhofu juu ya riziki ya mwanawe Abdul Wahhab, li'annahu ya'malu inda musafiqa, kwa sababu huyo mwanawe anafanya kazi kwa musafiqa. Ya ajaba, ajabu iliyoje! Alam takunu kad istakhrajtum alfatawa ala anna albitanata la tuathir, nyinyi si ndio mlikuwa mkitoa fatwa mlipoambiwa kwamba Sheikh Ubaid na Sheikh Rabi' wana bitana tasu, wana watu wapambe waliokuwa waovu na wanapeleka maneno mabaya kwa wao. Nyinyi ndio mkatoa fatwa ala anna albitanata la tuathir, kwamba wale wapambe hawaathiri chochote. Lakini hapa kwa Sheikh Hassan ibn Abdul Wahhab al-Banna akasema wanamuathiri wale bitana wake, kwa maana wale wapambe wake. Wabihadha yatabayanu laka jaliyan, na hili linakubainishia wazi kabisa, anna as-saafiqa kadhabun fi da'wa ittiba'i al-ulama'i wal-kibar, Kwamba masaafika ni watu warongo katika dai la kuwafata maulamaa na kuwafata wanawazuoni wakubwa. Wa innama hiya waraqatun yastamilunaha lighawayati shabab, na kwa hakika huo ni waraka ambao wanautumia kwa lengo la kuwapoteza vijana, alladhina yankhadi'una bibariqi alfitan, vijana ambao wanawahadaa kwa kuwangarishia fitna. Fasarat qa'imatu alkibar indahum, kwa pakawa msimamo wa kibar, wanawachuoni wakubwa mbele yao, mahsuratun fi shaykhain faqat, umefungwa katika mashekhe wawili tu. Kwa wakitaja kwamba sisi tuko na kibar, wanaokusudia mashekhe wawili tu, wahuma al-Sheikh Rabi' wa Sheikh Ubaid, nao ni Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala na al-Sheikh Ubaid rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa faman wafaqahuma fahuwa min al-kibar, yule ambaye atakayewawafiki wawili hao huyo atakuwa yuko pamoja na kibar. Waman khalafahuma fi khata'ihima lam yakun min al-kibar, na yule ambaye atakayewakhalifu wawili hao katika makosa yao, katika yale ambayo wamekosea, basi hatakuwa katika kibar. Waqad sarraha bidhalika ahad sufahai Masri haythu qala al-amru wadih walillahi alhamd wa kibaruna wa tullabuhum bayanu alhaqqa alwadiha fi hadhihi alfitna wala hajata lighayrihim wa bayanatihim. Akasema mmoja wao katika as-Saafiqa kwamba jambo liko wazi, walillahi alhamd, na wakubwa zetu watulabuhum, na wanafunzi wao, bayanu alhaqa alwadhiha, wamebainisha haki iliyokuwa wazi, fi hadhihi alfitna, katika fitna hii, wala hajata lighairihim, na wala hatuna haja ya wenginewe, wa bayanatihim, na bayani zao. Waqala hadha fi ma'rad raddi bayanat ash-shaykhain Hasan al-Banna wa Abdurrahman Muhyiddin rahmatullahi ta'ala alayhima. Na maneno haya nayasema katika kujibu bayanati za mashekhe wawili ambaye ni Hasan al-Banna na Sheikh Abdurrahman Muhyiddin rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa fandhuru ila da'wati hadha al-miskin, angalia da'wa ya huyu maskini liakhdhi bikalami shaykhain Rabi' wa Ubaid wa tullabihima wa adam al-iltifat lighayrihim, kwa kuchukua tu yale ambayo kwa kuchukua tu maneno ya Sheikh Rabi' na Sheikh Ubaid na wanafunzi wao na kutokuangalia ya wale wengine ambao waliokwenda kinyume na wao. Thalithan, jambo la tatu ni alghuluu fil ahkam wat-tabdi'. Msingi wa tatu ambao wamekhalif msingi wa as-salafia nao ni kufanya ghuluu katika kutoa hukumu na kubidiisha. Wa hadha min akhtari fitnati haula, na hii ni katika hatari kubwa ya fitna ya hawa jamaa. Haithu la yatawarraun fi tabdi'i nnas, pale walipokuwa hawachungi katika kuwabidiisha watu, wa ilhaqihim bi ahli albid'a, na kuwaingiza katika watu wa bid'a, hilo jambo hawachungi. Kama fa'aluhu ma'a Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, kama walivyolifanya jambo hilo kwa Sheikh Muhammad ibn Hadi hafidhahullah ta'ala. Kuhusu washangae kuwaona wakina Soloka na mfano wake wakimsema vibaya Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah na kusema yeye ni katika watu wa bid'a. Kwa hili wako nalo hao mababa zao hao masaafika wakubwa. Wakama hawalu ilhaqi Sheikh Farkus, na kama walivyojitahidi katika kumwingiza Sheikh Farkus birrafidha, kumwingiza katika ushia, bisababi adami julusihi ma ashabi alihtiwa, kwa kule kukataa kwake Kukaa pamoja na ashabu al-ihtiwa katika Saafika. Fakana kullu man yuthni ala Sheikh Muhammad ibn Hadi au Sheikh Farkus au yamdahuhuma ويذكر جهودهما فإنه تأتيه الردود من كل جانب. Ikawa kila yule ambaye anamsifia Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali au anamsifia Sheikh Farkus na kutaja zile juhudi zao, basi mtu huyo zitamjia rududi kutoka kila sehemu. Fala yajuzu anhum abadan athanau ala ahadihima, kwa wao haijuzu abadan kumsifu mmoja kati ya wawili hao. Haijuzu kwa masaafika kumsifu Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali au kumsifu Sheikh Farkus. Hatta alhaqu bilhaddadiyya, mpaka wakawaingiza wale wenye kuwasifia kuwa ni katika Haddadiyya. Kullu man yuthni ala Sheikh Muhammad bin Hadi, kila yule ambaye mwenye kumsifia Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah, ka Sheikh Suleiman ar-Ruhaili hafidhahullah, kama vile Sheikh Suleiman ar-Ruhaili wa Sheikh Muhammad Bazmul wa Sheikh Al-Uqaili wa Sheikh Al-Umairi wa Ibn an-Najmi wa ghayrihim min al-ulama wad-du'at al-ma'rufin bis-sunnah wad-difa' anha, wakawajalia wote ambao wenye kumsifia Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali ni katika Haddadiyya, kama vile Sheikh Suleiman ar-Ruhaili na Sheikh Muhammad Bazmul na Sheikh Al-Uqaili na Sheikh Al-Umairi na Ibn an-Najmi na wengineo katika maulama na ad-duat wenye kufahamika katika sunna na kuidifai sunna. Wa min ghuluwihim, pia na katika kuchupa kwao mipaka, wasafu as-salafiyya bis-sufiyya al-muqaddasina lil-ashkhas, wakawasifia vibaya baadhi ya masalafi kwa sifa, kwa kuwaita kuwa ni masufi wenye kuwatukuza watu. Ma anna hadhihi at-taifa qad hakama alaiha al-ulama bil-kufri, pamoja na kwamba maulama wamelihukumu pote hili la as-sufia al-muqaddisuna lil-ashkhas, wale masufi ambao wenye kuwatukuza mabwana wakubwa. Wanawachuoni wamelihukumu kundi hili kulihukumia ukafiri, basi wakawaita masalafi kwa majina kama hayo. Wasafu as-salafiyina bil khawarij, na wakawasifu masalafi kwa sifa za makhawarij. Walaysa dhalika likhurujihim ala al-hukam, na hawakuwasifia kwa sababu ya kule kutoka kwao dhidi ya watawala, bal likhurujihim an ittiba'i khata'i al-alimaini alladhaini la yas'u li ahadin alkhuruju an qawlihima, ni kwa sababu ya kutoka kwa sababu ya kule kutoka kwao kwa kuacha kufuata makosa ya wanawachuoni wawili ambao haifai kwa yoyote kutoka nje ya maneno ya wanawachuoni wawili hao. Kwa fahadha huwa mizanu saafiqa, na hii ndiyo mizani ambayo masaafika wanaitumia katika kupima mambo. In kunta ma'ahum rafa'uka ila samaa, ukiwa pamoja nao basi watakunyanyua mpaka juu. Wa in kunta dhiddahum, na ukiwa upo kinyume chao, wada'uka tahta al-aqdam, watakuweka chini ya miguu. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala naktafi bihadha alqadr, tutatosheka kwa kiasi hichi kwa kutaja hii mikhalafa mitatu, na katika majlisi itakayofuata tutataja mukhalafa wao wanne na mukhalafa watano. Tutataja mikhalafa kama mitano na tutaendelea majalisi nyingine katika kubainisha upotevu na dhalalat walizokuwa nazo Haulai as-saafiqa. Nas'alu Allah as-salamata wal afiyah. Waffaqa Allahu liljami' wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.